Nimefika kwa ajili ya kupokea tuzo iliyotolewa kwa jeshi la polisi na ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi.
Tuzo hiyo imetolewa katika maadhimisho ya 18 ya kimataifa ya siku ya watu wenye ualbino duniani yaliyofanyika kitaifa Juni 13 mwaka huu 2023 Songea mkoani Ruvuma. Akizungumza jijini Dar es Salaam, IGP Wambura amesema amepokea tuzo hiyo kutoka kwa mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Dr. Lazaro Mambosasa, ambapo tuzo hiyo ilipokelewa na mkuu wa kituo cha utafiti wa jeshi la polisi kilichopo chuo hicho cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Amesema tuzo hiyo ni kielelezo cha uwajibikaji wa jeshi hilo katika kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao, na ameushukuru uongozi wa jamii hiyo kutambua kazi nzuri inayofanywa na polisi nchini.
Na tuzo hii imetolewa kwa ajili ya mchango ambao jeshi la polisi limekuwa likitoa katika kuwalinda ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi. Na baada ya kuridhishwa na kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi, walitoa tuzo hii ambayo ilipokelewa na ACP Rafu Mera, mkuu wa kituo chetu cha utafiti hapa chuoni Dar es Salaam.
Profesa Semboja Haji ambaye ni mshauri wa polisi na kituo cha utafiti amesema jeshi hilo lina kila sababu kwa sasa kujikita katika tafiti zinazoleta matokeo chanya katika utendaji kazi.
Walimu wakufunzi wa hapa na wenyewe watahusika na masuala ya utafiti kama sehemu ya kazi zao. Kwa hiyo tumekuja tu kuhakikisha kwamba tutaelewana kwamba taaluma ya polisi ni muhimu kuendelea tu iwapo tutaweza kuendeleza utafiti.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maono ya Jeshi la Polisi Tanzania ya kuhakikisha kwamba utafiti unafanyika ili kuona mapungufu ambayo yamekuwepo katika utendaji, kuibua mapungufu yale na changamoto zile, alafu baadaye kupitia ubunifu wa matokeo yatakayokuwa yametokea kwa tafiti zitakazokuwa zimefanyika, basi tumejipanga vizuri.
Kwa hiyo kituo hiki tunategemea kwa siku zijazo kiwe na mafanikio ya kuweza kulisaidia jeshi, na kama ulivyoona kwamba kituo hiki kimewekwa katika chuo hiki ambacho ndio tunatarajia kwamba wasomi wengi wapo, walimu wanaofundisha watu wa ngazi mbalimbali katika jeshi hili wapo.
Kituo cha utafiti cha jeshi la polisi kimesema kina jukumu pia la kufanya tathmini ya matukio ya kihalifu ili kusaidia kukabiliana na vitendo vya uhalifu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Sitatuma.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.